الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na kikao kilichopita tulizungumzia tukio ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza katika suratu Safat la kuamrishwa Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanawe Ismail alayhi salam. Lakini tukamalizia kutaja kuwa kulitokea ikhtilaf baina wanawavyuoni kuwa je, yule ambaye alikuwa achinjwe ni Ismail ama ni Ishaq. Na tutajaribu leo biidhnillah kupima baina ya hoja hizi au tutaje ile hoja yenye nguvu zaidi katika suala hili kama inavyodhihiri. Hakuna shaka kuwa laysa hunaka nassun qat'i, hakuna nas ambao tuweza kukata kuwa ametajwa haswa kuwa yule ambaye ameamrishwa Ibrahim kumchinja ni Ismail au ni Ishaq. Nas ambayo imetaja kwa jina hakuna. Na kabla ya kulizungumzia hili ifahamike kuwa al-amru la yahummu kathiran sawa kana dhabih Ismail au Ishaq au lam yu'raf. المهم العبرة التي تؤخذ من هذه القصة. Ili jambo sio jambo ambalo lina uzito kiasi cha kuwa pengine watu wazozane katika hilo la. Iwe sawa yule aliyetaka kuchinjwa ni Ismail au ni Ishaq. Cha muhimu kabisa ni yale mazingatio yanayopatikana katika hiki kisa ambayo tayari tulizungumza katika kikao kilichopita. Lakini pamoja na hayo tutaeleza adilla ambazo wamezitegemea wale waliokwenda kuwa yule aliyetaka kuchinjwa ni Ismail. Awalan, أن الله سبحانه وتعالى لما ذكر هذه الآيات عن إبراهيم صلوات الله وسلامه عليه وقال: إني ذاهب إلى ربي سيهدين ربي هب لي من الصالحين فبشرناه بغلام حليم فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك إلى نهاية الآيات. Hizi aya katika sura As-Saffat mpaka mwisho zinazoeleza kuhusu kisa cha Ibrahim na amri ya kumchinja mtoto wake. Baada ya hiki kisa kwisha, Allah alipozungumza mpaka kumaliza hiki kisa akasema wabasharnahu bi Ishaqa nabiyyan min as-salihin. Sifahamu kusiyaki inavyokuja ni kuwa Ishaq alitajwa baada ya hiki kisa, Hakutajwa ni nani yule mtoto pale juu. Fabasharnahu bighulamin halim falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Kisha Allah akakieleze kisa mpaka mwisho katika jazaa aliyopewa Ibrahim kwa kujisalimisha kwa amri ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin. Kwa hivyo bishara ya Ishaq imekuja baada ya kisa cha kuamrishwa kumchinja mtoto wake. Halafu isikilizeni vizuri, wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin. Kwa kuanzia bishara ilivyokuja Ishaq, ilikuja bishara kuwa atakuja kuwa nani? Mtume. Umeelewa vizuri? Nitaigusia hapa mbele ya hoja kuwa vipi aambiwe kuwa atakuja kuwa mtume kisha aambiwe mchinje. Sema sasa hii vipi? Si ulinibashiria kuwa atakuwa mtume. Sasa haja kuwa mtume ni mchinje. Haikai sawa. Itakuwa hii bishara haijakamilika ama yagongana hii bishara na huku kuamrishwa kumchinja yule mtoto. Mnafahamu? Kwa mfano mtu akwambie, chukulie mfano kawaida. Chukua huyu mbuzi. Huyu mbuzi ni special kwa ajili ya sikukuu, utamchinja siku ya sikukuu. Sawa. Kisha mtu akwambia na kesho nina wageni nitakomchinja huyu mbuzi. Sio fahamu. Sasa vipi wewe wasema huyu mbuzi ni wa sikukuu, kisha uniambia kesho nina wageni ni wachinje, nimchinje huyu mbuzi? Itakuwaje huyu huyu ni wa sikukuu kisha haingia akilini hivi? Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipombashiria Ibrahim kuwa kuna Ishaq, tayari alimwambia kuwa atakuja kuwa nani? Nabiyan min as-salihin. Kwa hiyo tayari Ishaq wazaliwa, Ibrahim alayhi salam yajua huyu aje kuwa nani? Yaje kuwa nabii katika manabii wa Allah. Hilo jambo alijua. Bali la kumfurahisha zaidi Ibrahim na mkewe Sara ni kuwa bishara ilivyokuja, sema wamraatuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min wara'i ishaqa Yaqub. Akapewa bishara ya mtoto na mjukuu kabla hajazaliwa. Kwa vipi atapewa bishara ya mjukuu kisha mtoto yule yule ambiwe achinjwe? Sitakuwa ni kama yuona vipi? Huku naambiwa atazaa mjukuu, kumaanisha atakuwa huyu mtoto mpaka aje awe mtume, kisha atakuja kuzaa mjukuu, kisha hapa naambiwa ni mchinje. Mbona hizi habari za gongana? Kwa hiyo ni hoja ya kwanza ambao wahitaji wale wanaosema kuwa yule ambaye alikuwa achinjwe nani? Ismail. Kuwa katika siyaki ya hizi aya zilivyokuja katika kisa, bishara ya Ishaq imekuja baada ya kisa cha kuamrishwa Ibrahim alayhi salatu wassalam kuchinja. Na siyaki ya Qur'an haiwezekani kuwa na mgongano katika mtiririko wake vinavyoshuka vile visa. Tukisema kuwa aliyekusudiwa ni Ishaq kule kuchinjwa, itakuwa yaenda na kinyume na uzuri wa siyaki ya Qur'an. So Qur'an yashuka na mtiririko mzuri kabisa, haiwezi kuanza nyuma kisha ikaja mbele ikaja nyuma. Mtiririko ni kuwa Ismail alikuwa ndio achinjwe, alafu alipopita katika ule mtihani Allah akambashiria nani? Akambashiria kuwa kuna na Ishaqi waja. Tayib, katika sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu yule kijana wake aliyetaka kumchinja, sema satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ni sifa ya subra, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu kijana mdogo, amwambia baba yake utanipata insha Allah katika wenye kusubiri kwenye mtihani kama huu. وقد وصف الله إسماعيل بالصبر فقال جل وعلا وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. Wana sifa hiyo hiyo akamsifu nao katika aya suratul Anbiya kuwa ni katika wale wenye subra. Kwa kuna uzito kwa upande kuwa huyu anayekusudiwa hapa nani? Ni Ismail alayhi salatu wassalam. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala wasafa Ismail bisidqi alwa'd, kuwa ni mkweli katika kile anachoahidi. Innahu kana sadiqa alwa'di, katika suratu Maryam, wadhkur fil kitabi Ismaila, kisha katika alivyomsifu innahu kana sadiqa alwa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Akamsifu innahu kana sadiqa alwa'di, na kweli tukaona ahadi yake ya kweli kwa baba yake aliposema satajiduni insha Allahu minas sabirin. Akakubali kulala baba yake amchinje kwa ahadi ambayo tayari amemwahidi baba yake. Na hili pia latia nguvu kwa mbali kuwa huyu anayekusudiwa hapa ni Ismail. Kadhalika kama tulivyotaja katika bishara iliyokuja, wabasharnahu bi Ishaqa nabiyan. يقول أهل العلم كيف يبشره بإسحاق نبيا ثم يأمره قبل أن يصير نبيا أن يذبحه؟ Vipi atambashiria kuwa Ishaq atakuja kuwa ni mtume kisha kabla ya kuwa mtume amwamrisha mchinje, na bado hajakuwa mtume? Yeye wasubiri awe mtume, hajakuwa mtume, vipi ataamrishwa amchinje? Kuna hapa pia wanaoviona wakasema hapa yatilia mkazo kuwa anayekusudiwa katika hii amri si Ishaq bali ni Ismail. Kadhalika nilitaja sasa hivi fabasharnaha bi Ishaq wa min wara Ishaq Yaqub. Lau kama Ishaq ndiyo ameamrishwa kumuua, kumchinja, vipi atakuwa amebashiriwa Ishaq tena ana mjukuu atakuja itwa Yaqub ambaye ndiyo babake kinani? Yusuf alayhi salatu wassalam. Haiwezekani bishara kama hii ije kisha amrishwe amchinje wakati ajua hakika nimebashiriwa kuwa huyo atakuja kuwa na nini, na mjukuu ambaye ni Yaqub. Kadhalika wataja katika adilla kuwa أن الله سبحانه وتعالى إذا ذكر إسحاق في القرآن الكريم يصفه بالعلم، كما قال جل وعلا عن الملائكة أنهم بشروا إبراهيم فقالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. بشارة إسحاق ikija katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala humsifu na ilmu kuwa ni alim, kijana aliye na ilmu. Kadhalika qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim, sifu kwa ilmu. Fa Ishaq yusafu bi annahu alim, Ishaq asifiwa kwa sifa hii ya ilmu, alim. Wa Ismail huwa alladhi wusifa bi annahu halim, na Ismail ndio akasifiwa kwa sifa ya upole, alikuwa ni mpole sana, halim. Na sote tufahamu kuwa bishara ya huyu ghulamun alim aliyepewa nani? Ni Sara, kama ilivyokuja fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim, mimi tayari nimekuwa ajuza, kinyanya, mzee, tena tasa, mtazaa kweli? Ndio pale malaika wakamwambia ataajabina min amri Allah, pia wewe washangaa na amri ya Allah, hata wewe si wewe wa kustaajabu na amri ya Allah. Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahla albayt innahu hamidun majid. Na Ibrahim alikuwa alipopewa bishara, abashartumuni ala an massani alkibaru fabima tubashirun qalu basharnaka bilhaq, mwanipa bishara wakati mimi nishakuwa mtu mzima ndio nitapata mtoto na mke wangu Sara. Lakini amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shahid min hadha anna hadhihi alayat tadullu ala anna alladhi yusafu bililmi huwa man? Ishaq, yeye ndo amesifiwa kwa ilmu. Am alladhi yusafu bilhilm wa huwa alladhi umira Ibrahim bidhabhihi inma huwa Ismail salawatullah wa salamuhu alayhi. Yule ambaye asifiwa na upole Ambaye ameamrishwa Ibrahim kumchinja ni Ismail alayhi salatu wassalam. Na zipo athar katika athar za salaf zinazotilia nguvu hii kauli. Al-Asma'i al-adib al-ma'ruf mshairi al-Asma'i rahimahullah يقول: سألت أبا عمرو ابن العلاء أحد القراء المشهورين عن الذبيح من هو؟ Alimuuliza yule aliyekuwa achinjwe nani? Faqala li ya Asma'i, aina azaba anka aqluka, akili yako imekwenda wapi wewe? Wa mata kana Ishaqu bi Makka, lini Ishaq alikuwa Makka? Manake kule kuamrishwa kuchinja ilikuwa ni wapi? Ni Makka. Ishaq alikuwa lini Makka? Aliyekuwa Makka nani? Ni Ismail alayhi salatu wassalam. Wa inma kana Ismail bi Makka wa huwa alladhi bana albayta ma'a abihi, yeye ndiye aliyejenga al-Kaaba pamoja na babake. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kitendo cha kuijenga al-Kaaba ilikuwa ni baina ya Ibrahim na nani? Na Ismail alayhi salatu wassalam. Kisha akamwambia, ala yakfika hadha an yakuna dalilan ala anna adh-dhabiha inma huwa Ismail duna Ishaq, haikutoshelezi hii kuwa ni dalili ya wazi kuwa aliyetaka kuchinjwa ni Ismail pasi na Ishaq. Fasakata al-Asma'i, Al-Asma'i akanyamaza alipoambiwa hivyo. Kadhalika Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi, huyu asili yake alikuwa ni Myahudi, asili yake alikuwa ni Myahudi. Al-Quradhi katika Banu Quraidha. ذكر لعمر ابن عبد العزيز أيام كان خليفة، عمر بن عبد العزيز alipokuwa khalifa katika dawla al-Umawiyya, alimtajia inna dhabiha Ismail, kuwa yule ambaye alikuwa achinjwe ni Ismail, bidalili qawlihi jalla wa ala fabasharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Akatoa hii dalili, يعني استدل أن الذبيح إسماعيل بأنه لما بشر إبراهيم بإسحاق وبشر أيضا بيعقوب فكيف يؤمر بذبحه. Ile dalili tuliyotaja, vipi ataamrishwa amchinje kijana ambaye amebashiriwa mpaka mjukuu wake, huyu mtoto wako na atapata mjukuu aitwa fulani. Faqala Umar inna hadha la shay'un ma kuntu anzuru fihi, hili jambo limenipita sana, nasoma Qur'an lakini sijawahi kukaa chini kutanabahi hivyo. Kwa hivyo akamtajia hivyo. Tayib, kisha akasema inni la arahu kama qulta, naona kama vile unavyosema wewe ndio sawa. Thumma arsala ila rajulin kana indahu bisham wa kana yahudiyan wa aslama, kisha akatumana kwa bwana mmoja alikuwa Sham, alikuwa Myahudi akasilimu. Wa hasuna islamu wa kana yura annahu min ulama alyahud qabla an yuslimu, na huyo alikuwa akionekana ni katika wanaovyuoni wa Kiyahudi kabla ya kusilimu. Faqala lahu Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia ayu bani Ibrahim umira bidhabhihi, ni yupi katika watoto wawili wa Ibrahim aliamrishwa kumchinja? Yasaluhu sual baada an athara indahu almawdu' Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi. Muhammad ibn Ka'b al-Quradhi alipomtajia haya masala akamuuliza huyu bwana, qala Ismail ya amira almu'minin, huyu bwana akamwambia ni Ismail ya amira almu'minin. Na hili suala alijibu hivi pamoja na kuwa ahlul kitab mujmi'un, kwa ijma'i ahlul kitab ala anna adh-dhabiha Ishaq, wote wamekwenda kuwa katika vitabu vyao wasema kuwa yule alikuwa achinjwa ni Ishaq si Ismail, lakini huyu akasema Ismail. Qala wa inna yahudan la ta'lamu dhalika, na mayahudi hakika na kuhakikishia wajua hivyo, wajua kuwa aliyekuwa achinjwa nani? Ismail. Walakinnahum yahsudunakum ma'ashira al-arab ala an yakuna abakum alladhi kana min amri llahi fi, lakini mayahudi wakawausudu enyi Waarabu kuwa babu yenu au baba yenu yule Yeye ndiye alikuwa apate ile sharafu ya kuwa yeye ndio alimjibu baba yake majawabu mazuri kama yale kile kisa kilichotokea. Alikuwa hawataki nyinyi muwe baba yenu ndio yule. Fahum yajhaduna dhalika wa yaz'umuna annahu Ishaq lianna Ishaqa abuhum. Ishaq ndio baba yao, sio? Sababu Banu Israil tuweza kusema ni abna a'mamna al-Arab, sababu Ishaq na Ismail hawa ni ndugu wawili kwa baba, wote baba yao nani? Ni Ibrahim. Kutoka kwa Ishaq akaja Yaqub, Yaqub akaja watoto wake Yusuf, Binyamin na wengineo, ambao kutoka pale ndio katoka Banu Israil, kwa sababu Israil nani? Ni Yaqub alayhi salatu wassalam, yeye ndio Israil. Na upande wa Ismail hakukutokea mtume yeyote isipokuwa mpaka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa yeye ndio baba wal Arab almusta'raba, yeye ndio baba yao Ismail alayhi salam. Na ndio maana Mayahudi wakawausudu sana alipotumilizwa Mtume Muhammad sallam kutoka katika kizazi cha nani? Cha Ismail alayhi salatu wassalam. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo amelizungumza katika kitabu chake kuwa ni hasadan min indi anfusihim am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. Ni watu mahasidi sana mpaka leo. Mpaka leo waulize ambao wajaribu kufanya biashara na mali kuna Myahudi afanya biashara hiyo hiyo, uone kama utaifanya hivyo vitimbi utakavyofanyiwa ajabu. Mpaka leo wako hivyo, ni tabia yao, ni watu mahasidi sana, wana hasadi ya ajabu sana kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu pia wana bukhl, mabakhili. Mwenye ile kampuni ya dawa inaitwa SmithKline Beecham, SmithKline nini ile, Myahudi eh? Sio Amghalib, Myahudi. Nasema hivyo kwa sababu kuna bwana mmoja sahibi yangu alikuwa afanya kazi Mkenya hapa, afanya kazi kwa maamir mamlaka. Sasa huwa saa nyingine wale umara wasafiri katika nchi nyingine kutembea, yeye ni mfanyikazi yuko na wao, sio wasafiri pamoja. Asema sasa kule tuwakuta wale watu wazito wale ambao watajika ulimwenguni. Sasa hii SmithKline sio nini hii kampuni, asema nikaonyeshwa yule mwenyewe yuko kwenye hoteli kubwa ala sandwich, tena ameishika ile sandwich hivi, sandwich sijui ya tuna ile. Salala, si sandwich ya tuna, ulimwengu mzima dawa zenu zinjaa. Wagumu wagumu hawa watu, amujui. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil-bukhl wa yaktumuna ma atahum Allah min fadlihi. Hii sifa zao hizi katika Qur'an. Sijui watu wengine wasoma Qur'an lakini waona kama hawa si wanaokusudia, ni hawa hawa. Hawa hawa. Si yeye tu bakhili, wayamuruna an-nasa bil-bukhl, na waamrisha watu ubakhili. Tena wayaktumuna ma atahum Allah min fadli, ile fadhila Allah aliyowapa ya ilmu, wao wajua kuwa huyu Muhammad sallam ni mtume wa Allah, lakini waficha pia ile ilmu. Yaktumuna ma atahum Allah min fadli. Kwani watu wana sifa hii. Sasa wakasikia kuwa Ismail ndiye aliyepata sharaf hii, wacha tubadilishe sisi, itakuwaje baba yao hawa ndio awe yule anayekusudiwa pale? Ingawa sisi tunasema kuwa hata angelikuwa ni Ishaq, kwetu sisi wote ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, na wote twawaamini kuwa ni mitume wa Allah alayhi la nufarriqu baina ahadin minhum, wote ni mitume wa Allah na sisi twawaamini. Na ndio maana ummati Muhammad kupata sharaf kubwa, hawakubagua baina ya mitume wa Allah. Mayahudi wakamkataa Isa alayhi salatu wassalam, wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manasara wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini Waislamu wakawakubali mitume wote. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Hatutofautishi, wote ni mitume wa Allah na wote twawaamini sisi, hatubagui baina ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kwa kifupi, yani wakati pia umesonga, Hii kauli yaonyesha ina mwelekeo wa nguvu zaidi kuwa anayekusudiwa Ibrahim alipoamrishwa kuchinja mtoto wake ni Ismail alayhi salatu wassalam, na ndio kauli mashuhuri, pamoja na kuwa kuna aqwal tatu. Wengine wasema katika wanaovyuoni anna dhabiha Ishaq, wengine wasema anna dhabiha Ismail, na wengine wasema at-tawaqquf. At-tawaqquf aslam la nujzim, hatujui ni yupi, ni Ismail ama ni Ishaq, ingawa kwa dalili tulizozitaja yaonekana kuwa kuna uzito zaidi kuwa yule ambaye alikuwa achinjwe nani ni Ismail alayhi salatu wassalam. Mtu aweza kusema lakini kuna ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ana ibn dhabihaini, ana ibn dhabihaini, katika tarehe yatajwa kuwa mimi ni mtoto wa wawili ambao karibia watachinjwa, ambaye ni Ismail na baba yake Abdullah, ambaye alikuwa achinjwe na baba yake pia kadhalika, alivyoweka nadhiri kuwa akipata watoto wa 10 wa kiume, yule wa 10 atafanya nini? Atamchinja. Hii hadithi ingelikuwa imethubutu basi ingelikuwa ishamaliza mzozo wote. Hii hadithi lau kama ingelikuwa imethubutu ingelikuwa ishamaliza mzozo wote, ingelikuwa hakuna ikhtilafu baina ahlul ilmi katika hili. Lakini hadha alhadith min nasib السلسلة الضعيفة للشيخ الألباني رحمه الله تعالى، ni hadith dhaif ضعفه الشيخ الألباني na wengineo katika ulama wa hadith wamedhoofisha, bali هذا الحديث الشيخ الألباني يقول لا أصل له، haina asli yoyote, haina mashiko yoyote. Ni mashuhuri sana baina watu wa siyar na tarikh, lakini hadithi haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa mtu asije akasema lakini iko ile hadithi ana ibn dhabihaini, hadithi hiyo haikuthubutu. Ndio maana wanaoviona wakakhtalifiana katika suala hili. Leo tulikuwa tunadhamiria kuzungumza hilo, kisha biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja tutakuja kuzungumzia kisa baina ya Ibrahim alayhi salam na Ismail alipokuja kumtembelea Makka, akiwa Ismail ashakuwa tayari ashaoa, kija kumtembelea mtoto wake. Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala kisa hicho biidhnillah kesho. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.